Kuchelewesha mwendo wako kwa kukueleza habari mbaya katika maisha yako. Habari mbaya huwa inaharibu mfumo wa mwanadamu. Kama kuna watu mfano, wewe unatamani kwenda mbele, lakini kuna watu wanakueleza habari mbaya juu, mfano ya huduma yangu, mfano au huduma unaikuja hapa au watu unaikuja au kanisani kwetu, unasikia habari mbaya kila siku na watu wanakuchokea tu bila sababu. Unauliza, hebu niambie, nenda kathibitisha ile habari mbaya unasema hapa kama ipo. Hawezi kuthibitisha. Sasa zile habari mbaya kazi yake ni kuchelewesha wewe usipokee kile ambacho nafanyaje, nasema kwenye madhabahu. Sasa napotoa unabii kwenye madhabahu, okay? Kama kuna mtu ambaye kazi yake ni kueleza habari mbaya ya madhabahu, utajikuta ile kitu inakunyonya na kufyonza mpaka unajikuta kile kitu kinakuwa ndani yako. Maana unatia mashaka, na ukishatia mashaka kwenye kazi ya Mungu, mtu wa nia mbili apokei kitu kwa Mungu. Sababu ukishakuwa na nia mbili, maana tayari katika ulimwengu wa roho umepunguza spidi ya kupokea. Nasema nia mbili. Nasema nia mbili. Nasema nia mbili. Anasema katika kitabu cha nani, Waibrania mlango wa 10 mstari wa 37. Umeshaona? Haraka haraka kwa sababu ya muda. Tufungue hapo uone. Kitabu cha Waibrania mlango wa 10. Umeshaona hapo eh? Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hebu sema ataishi kwa imani. Nasema ataishi kwa imani. Nasema ataishi kwa imani. Kwa nini aseme ataishi kwa imani? Naye akisitasita, anasema akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kwa nini anasema kusita sita? Na maana una sita katika imani. Na kwambia kitu una sita. Fanya hiki umesha sita. Ukisita upokee kitu. Nasema mtu mwenye nia mbili asiende kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Yakobo anasema mwenye nia mbili asitegemee kuwa atapokea kitu kwa nani? Kwa Mungu. Sababu mtu anayesita ni kama mawimbi yasiyo na mvua, yasiyotulia, yanayochukuliwa na kila upepo. Kwa kila upepo inaweza ikachukua ile mawimbi, ikachukua kote inapotaka. Kwa hiyo haina utulivu. Sasa Yakobo akasema kwamba huyo mtu wa namna hiyo asitegemee kuwa atapokea kitu kwa nani? Kwa Bwana. Sababu amesita. Kusita maana yake ni kutokuwa na uhakika wa imani. Sababu kinachofanya watu wasiende pale ambapo Mungu anakuambia, mfano, naweza nikakutabiria. Ehe, Susana kuna moja mbili tatu. Unatoka unasema ah, huyu amekwambia ni muongo tu huyu. Ni muongo. Hamna kitu bwana. Ni muongo, usimsikilize. Tayari naona sema ni kweli, labda ni muongo eti. Labda ni umeshashika. Upokee kitu kwa Bwana. Kwa kuna watu ambao wanakuchelewesha mwendo wako kwa kukupinga katika imani yako bila kujua. Ongea tunasikia jamani. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Yehu. Hebu sema Yehu. Nasema Yehu. Kipindi cha mauaji wa Yezebel, Mungu alimchagua Yehu kwa ajili ya kumaliza Yezebel. Alikuwa angetakiwa kumaliza Yezebel ni Eliya. Lakini Eliya alimkimbia Yezebel. Alipomkimbia Yezebel akajiombea roho yake afe. Maana ameshafika mwisho. Kwa alipoona kwamba amewachinja manabii, amewachinja, manake Yezebel aliposikia Eliya amewachinja manabii wa Baali zaidi ya 400, akasema, manake mume wake alipomwambia Ahab, akamwambia mwambieni Eliya kesho, akasema kesho panapo wakati huu. Maanake unabii imetolewa hapo. Akasema kesho panapo wakati huu. Akasema panapo wakati huu. Panapo wakati huu. Roho ya manabii uliowaua nao utaingia mmoja wapo wa kufa. Eliya aliposikia hivyo na nguvu yake na mamlaka yake yote, jamaa akaacha mwendo impe kwake. Anakimbia. Yaani akamchukua mtumishi wake, ambaye mtumishi wake unanifuata, unanifuata na kufuata. Walipofika Nilionao ni kubwa. Akala tena. Akaambia haya, utatembea mwendo wa siku 40 na chakula hii ya kutembea jangwani siku 40. Na kwa sababu tumetaka Bwana, tumemkimbia Yezebeli, unapata adhabu ya kutembea siku 40. Usiku na mchana unatembea tu, hakuna kupumzika. Ni ngumu hicho kitu eh? Kwa sababu umekataa kutii sauti ya Bwana Mungu wako, akaenda sasa unapata adhabu ya kutembea siku 40. Akatembea, alipofika kule kwenye ile nani kisiwa sasa, akajiombea, akasema hapo kwenye kile kisiwa. Mungu akamwambia, "Ile unafanya nini hapa?" Akamwambia, maana upepo ilipita kwanza kisulisuli, ikapita mwamba, ikapita upepo mwingine, ikatikisa miamba, ikapita, lakini Mungu hakuwepo. Moto ikapita, Mungu hakuwepo. Sauti ya upole ikapita. Elia, unafanya nini hapa? Akajieleza. Mungu akamwambia, okay, kwa kuwa umekimbia na umekimbia kule, okay, utakwenda utampaka Hazaeli mafuta kuwa mfalme wa Shamu. Alafu utamchukua mtu mmoja anaitwa Yehu, utampaka mafuta kwa ajili ya taifa la Israeli. Utamchukua Elisha aingie badala yako. Kwa mtu ambaye atapokea, ataponya. Sikiliza, Yezebeli akipokea upanga wa Hazaeli, yeye nani? Yaani Yehu atamuua. Yehu akishindwa, Elisha atamuua. Sema amen. Huo upanga unakwenda mara tatu, sema mara tatu. Akiponya sema anauawa na mtu mwingine. Sikiliza. Huwa mtu mbaya, sema mtu mbaya. Lazima ashughulikiwe na watu hawa. Sema amen. Sema amen. Inakuwaje mwanamke mmoja ashughulikiwe na watu watatu? Sababu alikuwa tishio. Na amekamata ile mshi wa Israeli. Alikamata namna hii. Ilikuwa chini ya mamlaka. Elia sasa hiyo akatoka, akaanza kutembea. Akamkuta, akamtuma kijana wake. Akamtuma kwa Yehu. Yehu saa hiyo alikuwa anakaa na watumishi fulani kwenye banda, maana alikuwa kama kamanda wa jeshi. Alipokuwa anakaa, akaenda ule mtumishi, maana Elia alimwambia ukifika tu mpake mafuta. Huyu jamaa mpake mafuta. Nini jamani? Mpake mafuta. Akapaka mafuta. Paka mafuta. Hii, maana alikwenda tu akakuta amekaa katikati, akamfuata. Maana yake na nabii zamani akitumwa anakunyokea